Damka na Magazeti na Mkatavi TV. Damka na Magazeti.
Ikiwa ni Alhamis tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2017, kumekucha tena mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikukaribishe katika fasweti hapa nzuri kabisa ya Damka na Magazeti, na bila kupoteza muda twende moja kwa moja kabisa kwenye magazeti ya leo tuliokuwa nayo hapa. Tunaanza na Tanzania Daima. Gazeti la Tanzania Daima wanakuambia Lissu hali tete, afya yake hubadilika kila wakati, waliomshambulia wasomeo alibadili kesho. Rais Magufuli amnyang'anya shamba Manji, Marekani yaua Alshababu 6, Zitto na Mheshimiwa Spika vitani. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia mkuu wa majeshi atoa maneno mazito. Spika amtishia kumfunga mdomo Zitto. Hilo ni gazeti la Mtanzania wanakuambia bomoa bomoa nyumba ya kera wa bunge. Serikali yafuta hati ya uwanja wa Yanga. Naona bwana, hilo ni gazeti la Mtanzania. Tuende kwenye gazeti la Rai. Gazeti la Rai wanakuambia Lissu aibua hofu mpya. Familia yachekelea kifo cha mteka watoto wa Arusha. Wizara ya Nishati yamaliza mawaziri. Hilo ni gazeti la Rai, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende kwenye gazeti moja kwa moja la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia vita ya Spika Zitto ya pamba moto. Polisi yazuia maombi ya pamoja kwa Tundu Lissu. Mikosi yazidi kumwandama Manji, serikali ya mnyang'anya shamba. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia TAKUKURU ya mtaja mtuhumiwa. Sare za bilioni 40 jeshi la polisi. Ni kada wa CCM na wabunge wa zamani wa Afrika Mashariki. Lukuvi achukua shamba la Manji. Lissu hali bado tete Nairobi. Mfanyabiashara benki mbaroni. Shambulio la jenerali wa JWTZ. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. JPM afuta umiliki wa ekari 6100 Kigamboni. Mlinzi mfanyakazi benki mbaroni, shambulio la meja jenerali mstaafu. Majaliwa, Tanzania ni salama imara kabisa. Gazeti la Uhuru wenye wanakuambia vigogo Tanzanite 1 mikononi mwa DCI. Mwingine aswakwa aunganishwe. Watumishi Stamico wakaliwa kooni. Bosi ITCL aanza maisha jela. JPM afuta shamba la Manji. Hilo ni gazeti la Uhuru, waliompiga risasi meja jenerali wa Dakwa. Tukihamia katika upande wa michezo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, na kamata gazeti hapa la Habari Leo wanakuambia Omog aitega Mwadui. Yanga yapoteza shamba la Manji. Ya gazeti la Nipashe hapa nakwambia ngoma Chirwa Tambwe kamili. Simba hasira Azam kwa Mwadui FC. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende kwenye gazeti la Mwananchi wanakuambia beki mpya safi Yanga FC. Omogi amrudisha Mkude kikosini. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika upande wake michezo. Gazeti la Rai wenyewe wanakuambia safari ya Omogi imewadia. Hilo ni gazeti la Rai. Yeah, kwenye gazeti la Mtanzania katika upande wa michezo wenyewe wanakuambia Nay wa Mitego apigania kanisa lake. Serikali yafuta hati ya uwanja wa Yanga. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika upande wake wa michezo. Na katika upande wa michezo hapa Bingwa wanakuambia gari limewaka. Messi mechi 6 bao 4. Ubonge nyanya wampoteza Tevez. Mashabiki kidogo wa mtwangi Mbappe. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Giggs amtaka Bale Man U. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Habari Leo wenyewe wanakuambia Arsenal analo refa na Chelsea. Pogba msimtarajie uwanjani karibuni. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Mastaa muhimu waenguliwa Simba. Mbaya wa Arsenal apewa filimbi mechi na Chelsea. Nyota Yanga amfagilia kwa sana ajibu. Yanga hao hawana stress kabisa. Hilo ni Sports Leo. Wanasoka wenyewe wanakuambia Simba yashusha bonge la kocha. Okufiti kuwakamua Mwadui FC. Niyonzima apewa hadhi kimataifa. Dereva wa basi la Simba alazo Muhimbili. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Mkongo Yanga amtikisa Yondani. Omogi amwanika Mkude. Kajala anasema sio siri vyuma vimekaza. Mwanaspoti wa upande wa pili wanakuambia Nuksi Pogba nje wiki kadhaa.
Yes, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nayo leo mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Usikose tu kuendelea kusubscribe hapo neno jekundu hapo katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Bonyeza ile hapo neno subscribe ili uendelee kupata burudani kila siku na magazeti kila alfajiri ninapokuwa na kudondoshea hapa, na usikose kutucheka katika ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Aliyekuandalia magazeti haya hapa ni mimi Emmanuel Titus, nikutakia asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.